Hello, ladies and gentlemen. Welcome back again to Kiban TV. My name is Nipto Dennis Kokorikuntu. And by the way, guys, it has been a long time since we had been here. Some people, they were asking me, what happened? Where have you taken too long? I was looking for quality content that I was preparing for you. And today, I have decided to give you the story of my life. And I think the story is too long. It has millions of pages. I think it is soon now to gather here as we start from episode 1 until to the last episode. So, guys, if it is your very first time to be here in the house, please, it will not cost you anything if you consider to subscribe. The story of my life, it is a very sad story to me. Some people may think that I'm enjoying you. No, I understand people come from far. Even you, you have your own story. But the story of my life sometimes, in my family, I am the firstborn to my family. Of course, I was told I am not the firstborn to that family. Some siblings were born, but they never get that privilege of living to this world. A child was born, maybe he or she may take some few days, some time, and they die. But God has a privilege where I was, it was that I was the one who was supposed to be counted as the firstborn, and I'm proud of that. But kwa hiyo familia yetu ambayo tumezaliwa ni watoto ni wanne, wavulana watatu, msichana ni mmoja. Kufikia sasa hivi, mimi nikiwa kijana wa kwanza nishamaliza shule hadi chuo. Ambaye ananifuata amemaliza ile kidato cha nne, alimaliza mwaka huu. Ambaye anayemfuata yupo katika kidato cha nne, na last one ambaye ni msichana ni kidato cha pili. Nikiwa nimezaliwa katika hiyo familia ya watoto wanne, hasa nianzie katika story kwamba kwa sababu nianzie mahali pale ambapo ninasikia story wazazi wangu wakitueleza na yale maisha ambayo ninayaona vile tu kitambo nikiwa mdogo. Kwanza kabisa mimi familia yangu vile nimezaliwa sijazaliwa pale ile katika hali ya kimaskini katika hizo nyakati. Ilipatika kwamba katika familia yetu nyakati hizo na katika kijiji chetu pale nyumbani, sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuwa na duka. Lakini hata kama tulikuwa na duka, najua kitambo kwamba ile miaka ambayo nimezaliwa nikiwa ninatazama, tulikuwa tunaishi nyumba ya nyasi. Nyumba ya nyasi zilikuwa mbili. Nakumbuka kwamba moja ilikuwa kama ni bedroom, because wakati huo mimi nikiwa mdogo nakumbuka kwamba nilikuwa napelekwa tu pale na mom na dad. Sometimes wanatandika chini ninalala, wao wanaingia the other side. So nyumba moja ya nyasi ilikuwa ina act kama bedroom. Again we had another nyumba ingine ya nyasi ilikuwa imewekwa kitchen, ilikuwa na bedroom wageni wanaweza lala, na ilikuwa na sitting room. Na pale nakumbuka tulikuwa na viti ni table chair na meza moja refu. Ikiwa tu tunaishi katika hiyo hali ya maisha, Na ujue kwamba sisi kama tuko na nyumba ya nyasi, budangu alikuwa na kazi ya kufanya katika kampuni moja ya majani chai hapa Kisii. Ikiwa babangu anafanya kazi katika factory moja ya majani chai hapa kaunti ya Kisii, maisha yalikuwa mazuri wakati huo. Yaani kila mtu pale kijijini, ingawa sisi kuwa na nyumba ya nyasi, kila mmoja alikuwa anatamani sana kuja kukaa kwetu, kwa sababu sisi ndio wale wasee ambao walikuwa nakula mkate, labda walikuwa nakula mkate siku 3 kwa wiki, kwa sababu jue kwamba sisi ndio watu wa kwanza kuwa na duka pale ushago. It's a long story. It is a long story. But tukiwa na duka kule nyumbani, still dad hakuridhika kwamba juu hakuwa na duka, ingawa vitu za kuuza kwa hiyo duka zilikuwa zinachukuliwa kutoka mbali, si karibu. Kitambo hakukuwa na motorbike, bodaboda haikuwa. So, labda ingekuweza kukusaidia kuweza kubeba vitu. So kama kwamba babangu ni kwamba alikuwa anatembea katika safari refu sana kwenda kuchukua vitu za kuuza kwa duka na kisha anazibeba. Ikiwa tu tunang'ang'ana katika hayo maisha, hali ya maisha, tuko na duka, mimi nimekuwa mdogo nakumbuka kwanza naingia kwa duka pale, mtu anakuja, anauliza nani ako hapa, anakimbia kwa duka, anasema, hadi wengine walikuwa wananidanganya. Eti mamako amesema tupatie kitu fulani fulani, mimi nawapatia tu. Juu nilikuwa mdogo na sikuwa naelewa. Hadi wakati mmoja mamangu alikuja kurealize kwamba watu wananitumia vibaya. Nikiwa mdogo sikuwa najijua. Tumekuwa na duka. All of a sudden, I don't know vile duka iliisha, sijui na sielewi. That one, I don't know. Maybe it is a story for another day. Niende kuulizia mami na daddy how duka tulikuwa nayo iliisha vipi. But ujue kwamba familia yetu ndio ile familia yenyewe wasee wenye wangekula mboga iko na mafuta, mafuta ya mboga, wasee wanaweza kula mkate. Familia ambao watu wanakula, we eat well. It is that family of ours. But vile duka iliisha, sielewi na sijui. I just came to realize, oh, hatuna duka after nimecome to senses kwamba mi nimekuwa mkubwa. After that one, Dad moved out as he was working at a tea factory, and he decided to take us to that where he was working. So tukatoka home. Mimi, by that time tulikuwa mimi na ndugu yangu. Lakini kabla nikupeleka hapo, unajua ni story ile ya kitambo naweza sahau. Nilikuwa na dada yangu ambaye aliweza kuaga. Alikuwa ananifuata mimi. And tukiwa tu tuna grow, kwa maana sister yangu akiwa ananifuata, sikuwa namshinda. So tulikuwa kama ni twins. So my sister, she was very clever. So one day, as my sister, she was ni mtoto mdogo, ameenda kwa duka, amechukua mkate, and akatoka na mkate akaenda nje. So ile hali ya mtoto mdogo anatembea na mkate kwa kijiji, slice moja. By the way, that time hatukuwa na sliced bread. Ni mkate tu unakata na mkono, unamega tu kama ugali, unaona? So unamega tu mkate inakaa so like, mkate kitambo haikuwa sliced. And I remember mkate ilikuwa ni sweet because tulikuwa tunapenda sweet enzi hizo. And my sister started walking around the village na mkate kwa mkono. Because I remember that time it was on a Saturday.
When my dad ametoka, babangu akitoka kazi Friday, Saturday anakuja, ama that Friday jioni anatravel anakuja home, anakaa home Friday, Saturday, Sunday jioni masaa 9 hivi babangu anaondoka anaenda kazi. So tutapatana tena labda wiki ingine ama isipowezekana masiku yanaenda kidogo. So vile dadi aliletea tulikuwa na mkate, sister yangu akatembea na mkate kwa kijiji. There is a neighbor ambaye ninamuita ni grandmom. Of course, she's not a real grandmother, but I don't know the way I can put it. So the one whom we call grandma, she requested my sister that time. She was very young, very young. Kamwambia, "We, si unipe mkate." Hadi wewe unaelewa mtoto mdogo akiona kitu akikataa kukupea, huyo ni mtoto. And my sister was like, no. Akakataa. So sister alikuwa na mom. That woman whom we call, not, we call grandma, she then said like, "Eh? Okagete omogati oyio naende nochonyeretirwe weekend, gose mono kwanyororire igo." So meaning that grandma, she answered my sister, "Huyo mkate unaona unadhani umeletewa leo, next week unadhani utakula huo mkate? Wacha tuone." So mom alichukua tu ni kama ni kitu iko, yani, si unaona ni mtu mzima na mtoto. So mom tu akasema, "Ah, labda hizo tu ni maneno tu za kusema, si kitu yenye inaweza happen." So mama akatoka huko na sister wakakuja home. Sister yangu, ukumbuke, amekataa kupea huyu mama mkate, na mama amesema, "Wacha tuone kama next week utaletewa huo mkate." Oh! Na vile mama wangu hakurealize ile mapema, hey, ikachukua wiki hiyo ikaisha, haikuisha, sister akaanza kugonjeka. Vile sister alianza kugonjeka, dad ujue kwamba alikuwa anafanya kazi and he was doing some savings. Na hapo nimewambia tulikuwa na duka, sijui vile duka ili erupt. I don't know. I can't tell. Sijui wakati iliisha, but mi naona tulikuwa na duka, ilikuwa karibu na barabara. Nakumbuka vizuri sana vile mahali ilikuwa imewekwa. So after sasa sister ameanza kugonjeka, ujue kwamba yule mwanamke alimwambia, "Wacha tuone kama next week utaletewa huo mkate." And that next week, before hiyo Saturday ifike, because dad alikuwa anakuja, akikujanga kwanza weekend, every weekend lazima tukule mkate. Ikafika katikati ya wiki, sister akagonjeka kidogo kidogo. Dad akatoka tu job, akakuja akatoa sister yangu, akampeleka hosi. My sister, as she was taken to hospital, anatibiwa. You remember she is young, I'm young. We were walking like twins. By that time, kulikuwa na mtoto mdogo ambaye ananifuata, alikuwa ananifuata. Sasa hivi yeye ndiye ananifuata, anachukua nafasi ya dadangu alikuwa ameaga. Alikuwa mdogo sana. So sometimes nilikuwa naachia sister yangu anamlea, mimi natoka naenda kutembea. Sister akapelekwa hosi. Mom hajarealize yale maneno yule mwanamke alikuwa amesema, "Wacha tuone kuanzia next week kama utaletewa huo mkate, kama utaukula huo mkate, tutaona." Kumbe ilikuwa ni serious. Mom hajarealize bado.
Mom yeye ameconcentrate kwa mtoto wake apone. Dad ameconcentrate kwa mtoto wake apone. So hakukuwa na zile fikira zinasema kwamba that statement it might be ina affect sistangu wakati huo. And we said after alimpeleka hosi, sister alikaa hosi miezi 3, private hospital. And the year it was though no by the 2000 hapo. I was very young. I was very young. I was 4 years old. I don't know. I was 4 years old, of course. I can't remember the month, but huo ulikuwa ni msimu wa mahindi alikuwa yameanza kukomaa kwa shamba. Hadi I remember tukienda kuchukua mahindi, tukienda kuchoma usiku kwa mazishi. So my sister, she stayed in the hospital 3 months, 3 good months on a private hospital. Those days tulikuwa na hospitali inaitwa Tabaka Mission Hospital. Tabaka Mission Hospital was very, very, very expensive, expensive hospital. My dad, my mom worked very hard in the hospital. Baba akafanya kazi, savings zote alikuwa ameweka zikaenda hospitali. Miezi 3 private hospital, na hiyo ni 2000. Imagine. Pesa mingi. My dad ananiambia he spent a lot of money. He lost a lot of money. Hadi akauza mabati, matafari na mchanga na simiti ilikuwa inafaa kujenga nyumba. That is another story for another day. So dad hakuitisha mchango kutoka kwa wanakijiji, hakuitisha any help, aligharamia hospitali kila kitu. So ikafika amespend kila kitu, ameenda pale anafanya kazi, amepewa hadi loan, amepeana hospitali, ameenda kwa chama, amekopesha pesa, zimeenda zote, ameingia nyumbani, ameuza mabati, simiti, everything, misumari ilikuwa inafaa kujenga nyumba yetu, akauza kila kitu kikaenda hospitali. Now tukabaki sasa kama beggars. Na watu wanabaki ni beggars in 3 months, ni watu ambao kumekuwa na pesa, wanakula vizuri, wanakula mkate, wanaenjoy maisha. Yaani hadi nakumbuka church ikiisha, tukienda church Sunday ikiisha, kila mshirika wa church, kwa kanisa, walikuwa wanakuja home, tunakula, tunarudi tena church, Bible study. So we were, mom, home, tulikuwa tuna host wageni every Sunday. Wengi tena sana. We end up kuwa maskini, hawana kitu, hadi chakula kukula inakosa. So after mama ameuza kila kitu, sasa tumebaki hatuna anything. That's the time my sister passed away and she died. What a painful moment. After she died, nobody realized the words of that grandma. Nobody. Until some moment when it came to senses, there is a statement. Anyway, thank you for watching my content. This is episode 1. I'm coming up with episode 2. As we start from after my sister died, tumeuza kila kitu na sister amekufa. What happened next? You know, I've decided to share this story. Maybe it's gonna help somebody, it's gonna educate somebody.
So if you're very fast in the house, please, it will never cost you anything if you consider to subscribe. Share, like, and comment. This is Kiban TV, and my name is Nemto Dennis Kukurikuntu. See you in the next video. See you in the next episode, episode 2. Don't miss it out. Share. Road to 3K subscribers. Bye bye. See you in the next video.